Bwana Yusuf, za weekend?
Ndio Bwana Ghost, tumetulia hapa, labda za kwako.
Mi nipo. Naona kwamba timu yenu ya FC siku hizi mnaweka striker kama goalkeeper.
Nakwambia sisi FC ni wale, nakwambia
Lakini bado mkashinda.
hata mambo yaweje, lakini sasa kinachonchekesha bao lilikuwa la wale kujifunga wenyewe.
Hapana, bao ni bao ndugu yangu. Bao ni bao, mambo ya kujifunga wala kufunga. Pointi 3 Chingo ilichukua jana.
Lakini inadhihirisha pia kwamba licha ya sisi kukosa mlinda lango rasmi pale, mahasimu wetu nafikiri walishikwa na kibaridi na ikawa wanaanza kutapatapa mpaka wakajifunga.
In fact, unajua mimi nilikuwa pale stadium at one time, ilikuwa mechi ni walkover.
Ukafikiri FC tutashindwa?
Maanake walikuwa na wachezaji kwanza, alafu tukasubiri mechi kairishwa ikakuwa ni saa 10.
Naam.
Baadaye ndio wakaingia ingia, lakini goalkeeper hawakuwepo. Nasikia Kasai alikuwa kwenye stand pale, lakini Chingwe ilicheza mpira. Wacha mambo ya kutokuwa na goalkeeper.
Naam.
Mpira nayo ilipigwa, tukubali yaishe.
Michezoni pia wikendi hii, mimi binafsi na kwa niaba ya familia yangu na Wakenya wenye nia njema, ningependa kumpongeza na kumshukuru Bwana Julius Yego.
Yes.
Jana aliandikisha rekodi mpya barani na duniani ambayo ni ya kurusha mkuki kwa mita 91.39, na tunamhongera sana na vile vile tunamhimiza aweze kuimarika na kulitia taifa letu katika ramani ya dunia.
Hebu niambie, uko sana na huyu jamaa akipiga kofi waweza kaa?
Nakwambia huyu jamaa akikupiga kofi unazirai.
Sunazirai directly.
Unazirai my friend.